Unanifanyia makusudi, si ndio?
Kwa nini kufanyia kusudi mama? Tunajaribu tu kubana bajeti. Yaani katika mwezi huu tumetumia pesa nyingi sana hususan za vipimo vyako. Na bado hata majibu hatujapata mama. Na bado mpaka leo tunamlipa wewe mkijakazi wako. Mama, haijalishi mwanao alipo kiasi gani. Mzigo ukiwa mkubwa, hata ngamia anazidiwa mama.
Ni false alarm tu. Inatokea kwa sababu siku zinakaribia.
Kwa hiyo bado?
Ndiyo. Lakini ni vizuri ulikuja hospitali kuliko tu kukaa nyumbani, kwa sababu wakati mwingine kunaweza kuwa tatizo.
Sasa itakuwaje?
Tutamwangalia kwa masaa kadhaa kisha atarudi nyumbani.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Mama, hivi huoni kama kuna kitu hakipo sawa?
Kitu gani?
Kuhusu Kenny. Yaani kila siku anaondoka asubuhi na kurudi usiku akiwa amechoka. Na kingine, naona kila siku anazidi kukonda tu. Au wewe mama huoni? Yaani natamani kusaidia, lakini sijui shida ni nini.
Shida hauijui. Wakati shida tunayo humu ndani. Yaani hili litukunyema hili. Anavomganda mwanangu kama kiwavi jeshi. Anamnyonya tu mwanangu, kila siku anazidi kupungua. Sasa na ndio maana nataka nimtoe humu ndani. Atoke ili mradi mwanangu apate kupumua.
Natamani hata nimfariji, lakini hanipi nafasi. Hivi hospitali anayofanyia kazi ni wapi vile?
Kwa nini unauliza?
Nataka nikamsalimie au nijifanye naumwa. Au vipi niongee naye hata kidogo tu? Maana nyumbani Emi hatupi nafasi hata kidogo.
Uko sahihi mwanangu. Lakini nimeisahau jina lenyewe.
Si ulienda majuzi tu?
Ndiyo nilienda, lakini hakunipeleka hospitalini kwake. Nilienda hospitali nyingine kabisa. Ila ngoja nimpigie Kenny simu ili nimuulize.
Mama, ukimwambia naenda, unadhani atakubali? Mimi nataka niende pale kama surprise.
Oh. Sikulifikiria hilo. Umenikumbusha kitu. Ngoja nimpigie Asma. Atakuwa anajua.
Jua likizama, nyota huangaza.
Halo Nasma.
Maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Samani dada, eti yule mwenzangu yule kuja naye amemuona mdogo wangu?
Alikuwa anaongea na simu. Ametoka nje.
Alikuwa anaongea na simu?
Ndiyo. Naona alikuwa amepafanya hapa kama kona yake ya ushambenga.
Hapana, utakuwa umemfananisha tu. Simu yake ilizima chaji, ameenda kutafuta chaji.
Unaweza ukanisaidia simu yako mara moja? Nataka nimpigie mume wangu. Tuliondoka nyumbani haraka haraka sana, hivyo ajue kama niko hapa. Atakuwa na wasiwasi sana.
Sawa.
Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke.
Halo.
Halo Kevi.
Ana, uko wapi? Niko nyumbani na hampo, sioni mtu.
Niko hospitali.
Hospitali? Kuna nini tena hospitali? Unaumwa?
Nilikuwa najisikia vibaya, lakini sasa hivi niko sawa.
Ana, sikiliza. Nielekeze hiyo hospitali uliopo na kuja hapo sasa hivi. Wewe niambie tu hospitali.
Asante.
Usijali. Pole.
Ule Beka amekaa tu. Nje na nyuma sana.
Nini shida? Uko sawa?
Nipo sawa mpenzi. Daktari kasema ni force alarm tu kwa sababu tarehe zinakaribia, lakini bado na nipo sawa.
Ashukuriwe Mungu, maana nilikuwa na wasiwasi sana.
Mimi pia nijua labda najifungua kabla ya siku.
Nilimwambia Kevi upo sawa na hakuniamini. Umejionea sasa. Yaani shemeji yangu anakupenda sana Ana. Ungemsikia nilipompigia simu kumwambia kuwa upo hospitali. Yaani alichanganyikiwa. Lakini nilimwambia kuwa upo sawa na utakaa hospitali kwa masaa machache tu, then tunarudi nyumbani. Lakini hakuniamini mpaka amekuja mwenyewe.
Kumbe na ulimpigia simu?
Kumbe kama sio mimi kumpa taarifa angefikaje hapa?
Nilimwomba nisi simu na nikampigia. Nikamwambia bado tutakuwa tumemchanganya na nipo sawa tu.
Kweli, maana amekuja mbio mbio kweli.
Daktari amesema utakaa kwa muda gani?
Alisema masaa kadhaa tu. Masaa 4 yameshapita. Nadhani naweza kwenda sasa.
Subiri nikaonane naye, nione kama tunaweza kuruhusiwa.
Sawa.
Ni bora tusingemwambia tu. Umemwona alivyokuwa na wasiwasi namna ile?
Lazima ana wasiwasi kwa sababu anahusika katika hili. Na kitu kingine, sitaki kumficha chochote Kevi. Kufichana mambo ndio chanzo cha mfarakano katika mahusiano. Kevi ni baba wa mtoto, anapaswa kujua kila kitu na kuwa sehemu ya ukuaji wake, hata kama mimi ndo nimembeba kwa sasa.
Oh, oh, oh. Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza.
Clara, ni tabia gani hiyo?
Yaani umefika hapo umekuta mimi naangalia TV unachukua remote. Alafu mbaya zaidi unabadilisha channel. Nini hiki?
Naangalia kwa sababu hapa nyumbani kwetu.
Clara.
Oh, my princess. Oh. Hapa mama. Kula manyinya. Mbona umekuwa mzito hivyo? Hmm? Eti, haya, uko poa? Fresh kabisa. Umerudi shuleni salama?
Ndiyo, lakini sitaki mama Suza nifuate shuleni, nataka nifuate wewe.
Nilikuwa na kazi sana mwanangu. Lakini pia usije ukazoea kabisa mimi kukufuata shule. Kwa sababu kuna muda mwingine nitakuwa niko busy. Na mama Suzi ndo atakuja kukuchukua, sawa?
Sawa baba.
Haya, kwa nini hujalala mpaka sasa hivi? Hmm? Homework umefanya?
Ndiyo.
Haya. Fanya uende ukalale ili kesho uwahi kuamka kwenda shule. Sawa mama?
Sawa.
Njoo kwanza. Malikia huwa halali bila kusafisha kinywa chake. Sawa? Kwa hiyo hakikisha unapiga mswaki kwanza ndio unapanda kitandani. Sawa?
Sawa.
Vipi? Zamida?
Yaani sasa hivi ndo naiona mimi, si ndio?
Jamani. Kwa unamwonea wivu hadi mwanao?
Yaani umemkumbatia kwanza yeye, umemaliza. Sasa hivi ndo nanikumbuka mimi.
Makubwa haya. Sasa wewe si mkubwa wewe jamani, mama Clara. Unataka ushindane na mtoto kweli? Hmm?
Hii. Sasa kama mkubwa ndo sitaki kudekezwa. Nataka kudekezwa.
Usijali. Wewe una engo yako muhimu sana ambayo nakudekeza. Unajua kabisa tukiwa kwenye 6 kwa 6. Sawa?
Anaonekana tu kuwa ni mtoto wa mtu mkubwa, na ndio maana ngozi yake laini mtoto. Sikujua kama ningeokota dodo kwenye mpera jamani. Hebu fikiria nikimfanya Eva akazimika kwangu, naenda kuoa mtoto wa kigogo mimi, tena mtoto wa madini, tena mtoto wa kipekee.
James. We James we.
Jamani, jamani, jamani. Una nini wewe? Una nini? Yaani mtu anapokaa anasema atulie, apange mipango yake ya maisha, watu wengine wasiopenda maendeleo yake wanakuja kuharibu.
Sabuni imeisha.
Yaani umeniachisha mawazo na milioni ya pesa kwa sababu 1000.
Sasa mimi nitajuaje kama ulikuwa unafikiria mawazo ya pesa?
Yaani wewe kusoma hujui, hata picha nayo uelewe. Uliniona nimetulia kabisa. Kwa nini usingeniacha na mambo yangu? Wewe vipi bwana? Hebu nitokee hapa. Ah.
Sasa mimi nitafanyaje na nataka nioge?
Lala na mjasho yako haitakuua.
Kweli James, na joto lote unataka nilale bila kuoga kweli ndugu yangu?
Basi kaimwagie maji hivyo hivyo. Usinisumbue bwana. Kweli Madam Sweet zawa zako zimekwisha. Zimekwisha. Kwisha kabisa. Tukuite tu Muhenga. Muhenga huyo, Muhenga. Muhenga. Wewe nisikilize. Nina mambo mengi sana kichwani. Napangilia maisha yangu. Nafikiria namna ya kukomboa future yangu. Usinisumbue kabisa wewe mwanamke wewe.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mkono vipi Zera?
Niliumia jana.
Si nilikwambia mkono ameumia jana huyu. Muangalie. Eh? Lakini hukutaka.
Mama, sio kwamba nilikataa. Yeye mwenyewe alisema yuko sawa.
Basi hakuwa sawa kama hivyo unavyomuona. Eh? Wewe ni Daktari Ken. Unatakiwa kwanza uwaweke kipaumbele watu wako wa karibu. Eh?
Mama, sio kwamba sikumpa kipaumbele. Ni yeye ndo alisema yuko sawa.
Na wewe uliamini?
Ndiyo mama, kwa nini nisimwamini wakati yeye ndo mwenye mwili?
Jamani, hemu acheni kugombana. Nimeshatibiwa kama mnavyoona. Nipo sawa sasa. Naomba yaishe.
Oh mwanangu, una roho nzuri sana. Ni mtu mwenye huruma.
Pole sana Zera. Natumai utapona. Lakini kama utaendelea kusikia maumivu basi utaniambia. Pengine kuna kitu naweza kufanya.
Sawa. Angalau anaonyesha kujali kidogo.
Sio kidogo. Mwanangu anajali. Yaani hapa nilichogundua kwamba yule mwanamke ndo anamharibu. Lakini kila kitu kitaenda sawa.
Sawa mama.
Mbona ni sahani moja?
Mimi nimeshakula tayari na Clara.
Vipi? Amekula vizuri leo?
Ndiyo, amekula sana. Tena leo. Yaani ameonekana amechangamka. Yaani amekula mpaka nimemshangaa. Unajua kumpeleka wewe shule kumesaidia sana. Ingawa sijui mpaka lini. Maana anaweza kaamka kesho akaleta mgomo wake tena.
Usijali. Tayari nimeshaanza kulitatua.
Lakini kivipi?
Wewe jua tu nimeshaanza kulitatua. Basi. Sawa.
Jack, kumbuka mimi ni mke wako. Sasa nisipokuwa sehemu ya matatizo ya Clara ili nijue namsaidiaje, nitakuwa mama namna gani mimi?
Suzi, utakuwa sehemu ya maisha ya Clara, lakini sio kwenye hili.
Lakini Jack.
Suzi, unaweza ukaniacha nikala kwa amani tafadhali?
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.